Karibu sana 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 kwenye DADAZ. Leo ni Ijumaa na tunakukaribisha kwenye DADAZ, tunaita Entertainment Friday. Hapa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu burudani. Mimi naitwa Boki, niko na Mai pamoja na Najma, lakini Coca-Cola pamoja na Soft Plus ndio ambao wanatupa nguvu kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni wadhamini wakubwa wa DADAZ. Coca-Cola onja msisimko, lakini Soft Plus ni rafiki yako wa kweli kabisa. Na Soft Plus kwa wadada ambao wanajielewa, kwa wadada ambao wanajua kitu kizuri, wanatakiwa watumie Soft Plus wakiwa kwenye siku zao za hedhi, kwa sababu ni rafiki yako. Soft Plus atakulinda siku zote na ata make sure kwamba wewe hautakuwa na tatizo lolote wakati uko siku zako za hedhi, kwa sababu utakuwa mkavu wakati wote, lakini itakulinda na bakteria wakati wote. Na pia kuna pedi za kutosha kabisa kwenye packet ya Soft Plus, na pia una panty liner kule wamekuwekea kama bonus tu, ili ku make sure kwamba wewe wakati wa hedhi uko covered, uko protected muda wote. Kwa wale ambao wanataka kuwa wakala wa Soft Plus, inapatikana mikoa yote hapa Tanzania na hapa Dar es Salaam makao yao makuu wako pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, ghorofa namba 8. Lakini kama unataka kuwa wakala, namba za kupiga ni 0743 200 500 au 0652 500 700. Kwa nimewaambia kwamba leo tunaita Entertainment Friday hapa kwenye DADAZ. Tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu burudani, na tuko na Najma, tuko na Mai, lakini tuko na Rosa Ree. Guys, mko vizuri?
Hello. Tuko vizuri.
Vizuri kabisa, vizuri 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 vizuri.
Tuko poa.
Safi kabisa.
Oh, good, good. Tuko vizuri
Karibu Rosa Ree.
Siku imeenda vizuri.
Thank you so much.
kabisa.
Rosa Ree, karibu kwenye show.
Asante.
How are you?
Good. Yes.
Mambo yanaenda.
Safi sana.
Leo
Sijapata what you guys are drinking.
Oh, Coca-Cola.
mwenzangu. Hapa tu hii hapa tusubiri. Tunakunywa Coca-Cola.
Tunakunywa Coca-Cola.
Hapa tutakuwa tuwe na Coca-Cola. Jamani, Najma Jumatatu njoo na Coca-Cola.
I promise nakuja nayo.
Yeah. Okay, tunarudi na soga ya kwanza. Tuna vitu vingi sana vya kuongea na Rosa Ree kuhusiana na muziki wake, lakini kuhusiana yeye kama DADAZ. Kwa hiyo tutaongea naye vitu vingi sana tukirudi. Stay tuned. Hii ni exclusive DADAZ, tuko na Rosa Ree. Okay, kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni DADAZ ya EATV. Tunashukuru wote ambao mnatuangalia, lakini ambao wote mnatumia maswali, maoni. Kama una swali lolote au una kitu chochote cha kumuuliza Rosa Ree kuhusiana na muziki wake, now is the chance. Tutumie kupitia akaunti yetu ya facebook.com/eatv.tv. Pia akaunti yetu ya Instagram ni @DadazTV Show. Tutumie swali lolote au maoni yote ambayo unataka kumuuliza Rosa Ree. Rosa Ree, 2019 kwako.
Yes.
You describe kwa 3 words. Maneno matatu ya kuelezea 2019.
Wow. 2019 imekuwa thrilling, educational.
Thrilling, imesisimua.
Yes. Naomba ufanye translation. Thrilling, educational, and nimegrow sana.
Imekuelimisha na imekukuza.
Imenikuza. Yes, sana.
Hiyo 2019 imekusisimua,
In many ways, in many, many ways. Yes.
Na
Yes.
imekufundisha na imekukuza.
imemkuza.
Ah, that's good.
Nasi hapo nimedescribe haraka. Mimi hapo ungeniambia ningeanza, lakini nina mambo mengi, yani sielewi, nina vitu vingi sana 2019.
Oh,
Yeah.
Unawaza uanze na lipi umalize na lipi?
Mai mwenzetu, wewe unahisi 2019 kwako imekuwaje?
Imekuwa nzuri sana.
maneno
Kwanza
Matatu.
matatu kuelezea 2019.
jamani, maneno matatu kwanza nimejifunza, simuigi, lakini kila mtu kuna kitu kajifunza kwa mwaka huu. Kuna vitu nimejifunza, kuna mafanikio nimeyapata ambayo sikuwahi kuyafikiria. Alafu nikapata na baby.
Oh, na baby unamaanisha
Mapenzi
So baby, baby tumbo, baby, baby boyfriend,
baby. Baby mahaba yani,
kwa
baby, baby
okay.
hiyo hiyo 2019.
mpenzi.
2019 Najma.
I'm trying to think. Advancing, imeni advance sana. Imenielimisha sana, imenifunza yani. Imenifunza na it has changed me. Changes. 2019 has brought me a lot of changes. Yeah.
2019.
Wewe.
2019 imenikomboa. So I'm trying to say liberating, lakini najaribu kutafuta, so imenikomboa 2019, imenikumbusha 2019, alafu imeniamsha 2019. Yani so imenikumbusha mimi ni nani kama nilisahau vile, alafu imeniokoa 2019 kwenye mambo mbalimbali, kaniokoa Afrika, kanitoa. Alafu nini kingine nasema?
Nimekuamsha umesema.
Imeniamsha yani kama nilikuwa nimelala hivi
Ulikuwa umelala eh?
Umejisahau fulani kidogo.
kidogo kidogo kidogo, kwa hiyo ai kwa mimi
Sio wengine miaka mingine tulilia, lakini kwa mwaka huu tumekuwa happy katika mapenzi, unajua eh? Mwaka huu kiukweli na uishe salama hivi hivi.
Mi kwa kweli hata siongelei mapenzi hapa. Yani unaongelea mapenzi,
Mwenzangu mapenzi ujue, wewe ujue kwamba mapenzi yanaweza kukufanya ufeli maisha na ufaulu maisha.
mi hata siongelei hapana.
Labda kwako bo.
Naomba umwache Mai the psychologist, anajua
Hapana, but yes.
Umeona?
anachokiongea.
Umeona
Turudi kwa Rosa Ree. 2019 yes has been kwa musically tumeona kwamba kwako imekuwa umekuwa kama ulivyosema kimziki. Mwaka 2018 nadhani uliintroduce lebo yako, management, sorry, management yako ambayo ilikuwa inakusimamia, ukatuonyesha jinsi gani ulivyo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na new management. I think ni 2019 kama sikosei. Sorry, 2018 kama sikosei. Bado uko kwenye same management au uko na management mpya?
Well, I'm not, siko kwenye label yoyote, lakini definitely as an artist watu wanaona I'm just a face. Yani mimi ndio front page, lakini huku nyuma kuna watu ambao, kuna a whole team ambao wanafanya lots of things. Kuna my manager, my stylist, my lawyers. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo nina team yangu, nina management yangu ambao wanasimamia kazi zangu, wananisaidia kupush, lakini I'm an independent artist.
Yes, what I'm saying ni kwamba hiyo management ambayo iko nyuma yako, is it ni same au?
Ambao ulitutambulisha ndo ile ile.
Oh, it's been hiyo management nimekuwepo nayo tangia before nianze mziki. Before any management that comes to cameras and stuff.
Oh.
Aha.
So ni watu ambao wamekuwa wakinipush, ni watu ambao walinipeleka studio the first time nimeingia studio. And I'm very grateful kwa sababu hawajaniacha mpaka leo. Yani everything I go through, every management, every one I meet, kila mtu nakutana naye, bridges zote, hatujawahi kuachana. Wamekuwa na mimi straight till now. Yeah.
Mimi nimekuwa nakufuatilia muda mrefu kidogo and ambacho nimekuwa nimekiona ni swala lako la mavazi. Yeah? I don't think kama it's a bit personal, lakini umekuwa kwa sababu ni rapa wa kike, kuna namna ulikuwa unavaa mavazi fulani ya kiume, lakini I think sijui, yani sio ya kiume, yes, lakini sasa hivi I think leo nimeshangaa, yani nikaona it's
Tomboyish, eh?
Oh.
No.
If I show you my first
girlish, eh?
No, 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 no.
photo shoot, I don't know umekuwa ukifuatilia nani.
Yes.
Because I've been on bikinis and stuff.
I yes. Yes, it's true.
So, yeah.
True. Yani true kwamba kusema kweli it's I think hakuwa tomboyish but alikuwa more hip hop but sexy.
Of a rapper.
Let me try and labda elaborate kitu ambacho labda mnajaribu kubring.
Unajua hip hop but sexy.
Unajua for a woman, for women, tumezoeleka kwamba there's a way you're supposed to look. There's a way unatakiwa kuvaa. Kuna mavazi unatakiwa kuvaa or kuna vitu unatakiwa kufanya and stuff like that. Kwa hiyo hata nikidress kama mwanamke lakini nachana kama dume, everybody is gonna be like, "Ah, hapana, you're too hardcore. Can you get a man?"
Yeah.
So I think it's the presence ambayo nakuja nayo and the confidence that I bring, kwa sababu it's rare. Watu hawajazoea. It's the reason why kipindi ndo naanza game ya hip hop, everybody was like, "Ah, we uwezi, we inabidi uimbe, kwa sababu tukikuangalia mzuri mzuri, mdogo mdogo, afu wa kike, wanawake hawawezi game ya hip hop." So basically everybody did not believe kwamba Rosa Ree anaweza kwa sababu ni mwanamke. Lakini pamoja na hiyo nikaleta persona ambayo ni very bold, ambayo inajiamini, inajielewa, persona, my person. Nikawa nina hiyo confidence ambayo watu hawajaizoea maybe.
Hapo umesema Rosa Ree kwamba Wanawake wengi wanaogopa kufanya huu mziki wa hip hop.
So
Wewe unafikiri kwa nini wanaogopa labda?
Kwa sababu wanaogopeshwa. It's a stereotype.
Wanaogopeshwa kivipi?
Ni kitu ambacho kimewekwa kwenye akili zao. Mimi mwenyewe niliambiwa straight up, "Rosa, you cannot, huwezi kwa sababu wewe ni mwanamke.
You a lady.
Finish." Like, okay, natafuta reason nyingine. What other reason do you have kwamba mimi siwezi kufanya hip hop? Kwa sababu wewe ni mwanamke, wewe ni dem.
Yani sio ya kwako.
Wewe unatakiwa uimbe. Hii game ya hip hop ni ngumu. You need to do something else ambayo ni soft soft. Kwa hiyo wanawake wamekuwa wamewekwa kwenye corner ambayo we need to do soft things like cooking and cleaning and giving birth. Umeelewa?
Na kuimba.
Na kuimba.
Na kuimba soft soft yani.
If you're in the industry ya mziki, kuimba, period. Hauwezi ukafanya kitu ambacho kinakuja na lots of confidence, boldness.
Na wanawake wengi wana imani hiyo kwamba nikifanya hip hop sitoki.
So exactly. So na ninadhani kwamba it's high time kwamba wanawake tujiamini kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. We give life to even the men ambao wanatuambia kwamba we cannot do it.
Oya.
We give birth to kings. Tunazaa watu wanajeshi. All these people who are very powerful wameletwa hapa duniani na mwanamke. So it's thrilling for me. Yani hata sasa hivi nikiongea nasisimka kwa sababu we are taken for granted and we let it happen.
Kwa ukiangalia hip hop artist, tuongelee kwa Marekani, female hip hop artist ya wamekuwa wakienda wakievolve. Kwa mfano tukiangalia Queen Latifah, tukiangalia MC Lyte back in the days, walivyokuwa wanaanza kuchana, walikuwa reserved kidogo, alafu baadaye akaja Lil Kim akawa over sexualized, watu wakawa taken back, hey, mbona huyu female hip hop artist amekuwa hivi, ehe, amekuwa hivi, na wakati tuizoea wale wako kwenye baggy clothes na nini na nini na nini.
Two female.
Turudi kwako. Unadhani kwamba ukiweka picha Rosa Ree yuko very sexy, ana really nice cleavage hapo, kwenye amepiga very sexy picture, unadhani kwamba fans wako wanaona kwamba Rosa Ree huyu anatakiwa awe mgumu, hii inakuwaje sasa hii?
Actually, it's just like alivyosema.
Yeah.
Amekuwa akinifuatilia but she never seen the cleavages. So hiyo confidence ina overdo, hiyo ina outdo everything kwa sababu kuna kitu ambacho watu wana expect, wanakitegemea kwamba yani wewe kama wewe unachana lazima ukae kama dume. Umeelewa?
Mgumu mgumu.
So ukae mgumu mgumu ili tuamini kwamba unaweza kuchana. But I've never, sijawahi ku bring out hicho kitu. Utaniona yani na dress kama dem kwa sababu mimi ni mwanamke. I love being a woman. I adore being a woman. Kwanza kwenye maisha yangu hiyo ndio kitu ambacho hicho ndio kitu ambacho nakiheshimu sana, that I'm a woman. So I will post a picture with the sexy cleavage na or a bikini na watu wata comment pale chini kwamba Rosa Ree, wewe ni mgumu sana. I'm like, where is the ugumu in this picture? Lakini kumbe ugumu sio kwenye, haupo kwenye picture, upo kwenye ile lifestyle, ile persona ambao umekuja ukabadilisha mfumo wa watu wanavyofikiria kwamba wanawake lazima wakae like wanaume ili waweze kufanya vitu ambavyo wanaume wanavifanya.
Persona yako. Da, kwa hiyo umesema kwamba hii ni stereotype, na
Yeah.
It is.
watu ambao walikuwa wanakuambia kwamba oi, hip hop hii hauwezi, walikuwa ni wasanii wa hip hop au ni watu tu in general?
Watu in general. Of course wengine ni wasanii pia, wengine ni watu ambao walikuwa close to me. I had a boyfriend who told me that, an ex-boyfriend who told me that kwamba huwezi. Kwanza yeye alisema huwezi kufanya mziki, period.
Yaani wewe ni kama Lady Gaga pia alisema kwamba alikuwa na boyfriend ambaye alimwambia kwamba wewe huwezi kufanya muziki na hutakuja kushinda chochote.
So, yeah. Yes, exactly. So watu wanakuaga wamesha kutungia maisha yako yanavyotakiwa kuwa in their minds kwamba wewe you're a girl, you're small, you're skinny, unaweza ukawa model labda, ukawa yani ana guess ukikuangalia
Na alikuwa akikuangalia akiona na ulipo kadogo dogo anasema
Na mtu akikupangia ukamfuata, unafanya anavyotaka.
unaweza ukafanya kitu.
Yes, true.
Exactly. So
Bado tuko na Rosa Ree, tunaongelea kuhusiana na Mziki na yeye historia yake alivyoanza na mziki wake sasa hivi yuko wapi. Tukirudi tunataka kumjua zaidi Rosa Ree na safari yake ya mziki. Sasa hivi tulikuwa tunaongelea tu changamoto za hapa na pale ambazo anazipata kwa sababu yeye ni mwanamuziki wa hip hop wa kike. Hiyo inafanya anapata changamoto nyingi sana kwenye mziki huu wa hip hop ambao anaufanya. Lakini nataka kuja kumjua Rosa Ree zaidi na mziki wake, lakini pia ametoka wapi mpaka hapa ambapo amefika today. Lakini leo ni Entertainment Friday, tunaongelea masuala mbalimbali ya burudani hapa kwenye DADAZ kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. Coca-Cola inakupa msisimko kila ukila chakula chako, hakikisha kwamba una Coca-Cola pembeni ili msosi uweze kushuka vizuri. Najua kwamba kulikuwa na mvua siku mbili hizi, lakini jua limeshatoka, joto lisharudi pale pale. Kwa hiyo kila chakula weka Coca-Cola yako pembeni pale, shushia ikupe msisimko ambao unahitaji. Tunarudi na Rosa Ree.